Katika hotuba yake ya kwanza kabisa ambayo alitoa pale Ikulu ya Dar es Salaam baada ya kuapishwa kama rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alisema kwamba ataendeleza kijiti cha aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli, hasa katika namna ambavyo serikali itakuwa inaendeshwa. Na sasa tunaanza kuona dalili hizo baada ya kutolewa kwa taarifa hii ya mkurugenzi wa mawasiliano ya rais Ikulu Bwana Gerson Msigwa, ambapo taarifa hii inasema kwamba Ikulu Chamwino, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kesho tarehe 28 Machi mwaka 2021 atapokea taarifa za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG za mwaka wa fedha 2019-2020 na taarifa ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU ya mwaka 2019-2020. Hafla ya kupokea taarifa hizo itafanyika Ikulu Chamwino mkoani Dodoma, na tukio hilo litarushwa moja kwa moja na vyombo vya habari vya radio, televisheni na mitandao kuanzia saa 4 asubuhi. Kama unakumbuka ni kwamba utaratibu wa shughuli za kiserikali, shughuli za kazi kuona zinafanyika Jumapili, tulianza kuziona katika utawala wa Rais Magufuli. Kwa kawaida huko nyuma ilikuwa ni nadra sana. Ama uteuzi kufanyika Jumapili ulianzishwa na hayati Dr. Magufuli. Kuona kwamba inafanyika Jumapili kama ambavyo Rais Magufuli alikuwa anafanya ni ishara kwamba kweli Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hataki mchezo na kazi zinafanyika hata Jumapili kama hivi. Kwa hiyo tutegemee kuona style ya kufanana na style ambayo ni ya kazi kwa kwenda mbele kutoka kwa utawala huu wa Rais Samia Suluhu Hassan kama ambavyo umeona hivi. Kwa hiyo tusubiri tuone kesho itakuwaje, na kwa kweli hii ni ishara nzuri. Naona kuna watu wamepongeza hapa kwa kusema kumekucha ndugu zangu, kazi na sala. Wengine wanasema kazi imeanza, kila laheri Mheshimiwa Rais. Mwingine anasema kumekucha, kumekucha, kazi imeanza, Mungu amtangulie rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mwingine anasema sawa kabisa, tunaanza tulipoishia. Mwingine huyu anasema kazi imeanza tena, tegemeo letu kwake. Mwingine anasema tupo pamoja, endeleza mapambano mama, mama, macho yote ya Tanzania yapo kwako. Kwa hiyo unaona kwamba Watanzania wengi wana imani kabisa na utawala wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, hasa kwa kwenda mbele kwa kazi tu kama ilivyokuwa katika utawala wa Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli.